These costs look like salaries. They look bigger than salaries.
We also need to determine if that consultant is also working for the government and they are earning a salary in the government, or are they purely private?
Ilikuwa ndio maoni ya baadhi ya waliofika katika mkutano ulioandaliwa na bodi hiyo ya madaktari, wengi wakitaka malipo ya kumwona daktari yapunguzwe ili kuweza kupokea huduma za afya haswa katika hospitali za kibinafsi. Hilo likiwa limependekezwa na kamati ya afya bungeni na kukubalika na bodi hiyo.
Many of us are product of village harambees, and if you are not, I am one of them. The people who struggle to educate me cannot afford the services that they help me acquire. Without any persuasion, you will agree that there is a problem there.
You do not have to have money to choose to go to a private hospital. A private facility is available, and it is available for everybody.
Mwelekezo wa malipo hayo ulichapishwa mwaka 2016, ulileta tashwishi baada ya kisa cha mgonjwa mmoja kutozwa shilingi zaidi ya 800,000 baada ya kutibiwa usiku mmoja katika hospitali ya MP Shah jijini Nairobi. Na hata baada ya kufariki, mwili wake ulizuiliwa kutokana na ukosefu wa fedha kwa familia. Uchunguzi ukionyesha kuwa takriban shilingi 403,000 zilitumika kuwalipa madaktari waliomhudumia. Kwa mujibu wa mwelekezo huo wa mwaka 2016, utalazimika kutumia kati ya shilingi 1,800 na 5,000 kumwona daktari. Pendekezo la bodi hiyo ikiwa ni kupunguza gharama ya juu kwa asilimia 20.
Now, the committee that I chair, the Constitution Implementation Oversight Committee, is also engaged in another exercise of doing away with the minimum scale of fees.
Hata hivyo, ni suala ambalo limezua mjadala kuhusu iwapo kufanya hivyo kutapunguza gharama ya kupata matibabu nchini, kwani asilimia 50 ya malipo ya matibabu huwa ya kugharamia madawa. Kioni akisisitiza kuwa hili ni suala moja tu katika juhudi za serikali kupunguza gharama ya malipo ya afya nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.